Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bana, komenti za watu bado zinazidi kuwa nyingi sana kwa Haji Manara, Haji Sunday Manara. Baada ya Haji Manara bwana kuwa amebainika kwamba karusha dongo kwa Rushaynah. Karusha dongo kwa Rushaynah baada ya Rushaynah kuwa ameanza kupata matangazo ya biashara na sasa hivi kwa namna moja au nyingine maisha yanaenda yanakuwa good. Kwa hiyo Haji Manara na akampiga dongo kwamba bwana, huo ustaa ni wa muda tu, wa Tanzania waga wako hivyo. Walikuwepo akina Pierre Liquid waliokuja kwa mbwembwe na bashasha, walioteka mioyo za watu wakaitwa mpaka mabungeni, wakaenda mpaka Afcon huko mwaka 2019. Haji Manara anasema tulienda wote, lakini leo kapotea pote pote, yani haeleweki yuko wapi, hajulikani yuko wapi. Watu wakasema kwamba du, kwa hiyo Haji Manara anarusha dongo kwa aliyekuwa mwanamke wake. Haji Manara kaposti video ya Pierre Liquid, alafu anakuja na kusema kwamba hii nchi ni kiboko sana ise. Hivi Pierre Liquid kaishia wapi jamani? Simsikii kabisa siku hizi. Nakumbuka hadi Afcon tulienda naye kule Misri mwaka 2019 na matangazo ya biashara mengi sana aliyapata, na niliwahi kuona hadi tamthilia akacheza. Wai wa Bongo mnapotezea watu mapema hivi. Okay, naombeni mwenye namba yake au jinsi ya kumpata anitumie. Nataka nimrudishe mjini. Cha. Huyu akaja akasema kwamba wakubwa tumeelewa, ila unapenda sana kujiona Mungu takadini wewe. Anasema kwamba unapenda sana kujiona Mungu we takadini. Kwa taarifa yako Rushaynah hawezi kurudi Shinyanga ngo, move on bwana. Anasema kwamba mafumbo ya nini? Yakaja pia akasema kwamba kwa nini mkuu wewe mkeo wa kwanza yuko wapi? Yakaja akasema mbona wewe haukumwalika kwenye birthday party yako? Ya mwingine akaja akasema nenda Keko Furniture utampata huyo Pierre Liquid ni dalali. Yakaja akasema kwamba wa Cuba ndo tumeshaelewa, ungemfundisha na mwaka vile ulivyofanya, anajizalilisha sana kule. Yakaja pia akasema kwamba tupo naye mtaani tunakula upepo, kwa sababu kwamba tunaweka picha kwenye vikombe. Okay. Yakaja akasema kwamba ushapiga na kitu kizito hapo Haji Manara, yani una mafumbo wewe. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje, umeamua kumrudisha kaka, hongera sana kwa kumkumbuka. Yakaja akasema hivi bado anakunywa pombe kweli au alishapumzika anaendelea na maisha mengine? Yakaja akasema anakunywa kama kawa aisee. Na jana usiku nimekutana naye saa 8 anatembea kwa miguu maskini ya Mungu maeneo ya Sokota. Kwa sababu kwamba anapenda sana maeneo hayo kweli yani. Sasa atakuwa dalili ya furniture pale Keko. Ha? Huyo hapa mwingine akaja pia akasema kwamba ni kweli Haji Manara mzee Faza hapa Bongo unathaminika kwa muda mchache tu kama utakuwa na kitu umekionesha au umekiwakilisha au umewashawishi. Sasa we mwenyewe iko kitu unatakiwa ukilinde sana ile nafasi, uilinde sana ile nafasi na sio kuwategemea walio kuongoza kwa huo muda kwenye kitu. Maana kibongo bongo unakuta wanakuplania mwendelezo wa kukukuza kitu, wanakuplania mwendelezo wa kukikuza kitu ambacho ulishawishi kutoka kwako, kwamba kilishawishi kutoka kwako. So wewe usipoji maintain mwenyewe basi utabaki kuwa story tu. Hapa mwingine akaja akasema kwamba mzee wa kuwarudisha watu mjini. Yakaja akasema mwenye namba ya Rushaynah jamani, maana tumesha msahau kama aliolewa na Bugatti. He. Mwingine akaja akasema huyu lazima atakuwa Dunduka FC. Maana ukiwa dunduka una shine kwa kipindi kifupi tu, alafu nyota inazimika ghafla. Ukitaka kudumu kuwa mwananchi utaishi na ustaa wako. We angalia Mandonga alivyokuwa. Yakaja akasema kwamba nchi hii mpaka CCM kwamba mpaka CCM wakamkaribisha bungeni, na kwenye kampeni za uchaguzi wa mwaka 2020 alikuwepo na wale wasanii zaidi ya 100 ambao ndio walikuwa wanatumiwa na CCM kuvuta watu kwenye mikutano yao.
Lakini mpaka leo sijui yuko wapi. Kwa sababu kwamba jana usiku nimekutana naye hapa maeneo ya Sokota anatembea kwa miguu walai, najua utaamini ila amini hivyo, Mungu shahidi walai. Mwingine akaja akasema kwamba na mabodyguard tunao, kwa hiyo ipo siku atajiunga na Pyele. Kashapewa ubalozi lakini Haji Manara. Watu wanamwambia kwamba bwana, hata kama na madongo yako na sisi tunakupiga na mafumbo vile vile, kwamba na sisi tumepata mpaka na mabodyguard. Kwa hiyo naamini kwamba ipo siku atajiunga na kina Pyele Liquid atapotea. Hatari kweli. Hatari kweli. Haji Manara anachokiamini ni kwamba mwanamke wake hatadumu kwenye ustaa. Mwanamke wake hatadumu kwenye ustaa. Atafaidi matunda ya muda mfupi, atacheza cheza na watu na nini, lakini mwisho wa siku atapotea. Mwisho wa siku atapotea. Kwa hiyo akasema walikuwepo kina Pyele Liquid wamepotea. Walikuwepo watu maarufu wengi wamepotea. Yakaja akasema kwamba watu wa Cuba tumeshaelewa. Yakaja akasema njoo Liquid Bar utapata mawasiliano yake faster sana kaka. Kwa sababu kwamba hivi Haji hujui kuwa unaumwa. Kwamba hivi Haji hujui kuwa anaumwa. Kina Maimartha walimtembelea, alimsifia sana alimsifu Zamaradi tu ndio aliyemsaidia. Kwa sababu kwamba kali habari kaka, nimekutumia DM yangu, nimekutumia DM nyingi sana, naomba uniangalie. Sijui anataka nini kwa Haji Manara jamani. Ni baadhi ya komenti za watu, uona maoni gani? Weka komenti yako hapo chini sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi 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 zaidi. Ciao.